Milioni.
Fresh fire moto. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeingia kwenye kombe la Azam Federation, Mungu ametupa matokeo ya goli moja, tunaendelea na mzunguko mwingine. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu.
Kwa mchezo ulionaje Pasi Milioni?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo nimeupenda kwa sababu unajua target ya mashindano haya goma la Vivo kucheza kwa Vivo. Kwa hiyo target upite tu hatua moja kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo tumecheza kwa staili ambayo wao Coast walikuja nayo na sisi tulikuja nayo. Kwa hiyo ukiangalia Juma Mgunda Guardiola mnene, Coast anawajua na wao wanamjua. Target ilikuwa wao Coast wasogee na sisi tusogee kwa hatua nyingine, lakini Mungu ametusaidia tumeenda hatua nyingine. Kwa hiyo Coast ndo kama hivyo washaga mashindano haya hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu tulichokipata, namshukuru sana benchi langu la ufundi, namshukuru sana Juma Mgunda na wenzake wote. Nashukuru sana wana Simba penzi na wanachama Simba Sports, dua zao na sala zao ndo zilizotuwezesha tumekwenda tena hatua nyingine ndugu yangu.
Nini kilizuia Coast msiwapige nyingi? Kwa sababu mara nyingi ilikuwa tukizungumza na Simba anakuambia dada kumpiga nyingi sana tunakutana naye huyu.
Ai, ni Juma Mgunda mwenyewe Guardiola mnene ametoka Coastal Union na tulimchukua akiwa Coastal Union. Wachezaji wale pale waliokuwa nao wa Simba Sports aliwaambia su sana sana ninavyojua mimi. Juma Mgunda huyo ni mtu wa swala tano bwana, hii timu mimi nimetoka na kwetu kule Tanga, msifezeshe sana. Na mkijua mimi ndio nilitoka na Coast ndio timu yangu na nimeichezea chonde chonde, target muendelee kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo sana sana goli moja. Kwa hiyo hata Coast ungepata goli lingine tungewapiga tena lingine mradi tu atoke. Kwa hiyo hakutaka kuwaumiza kivile kwa sababu Coast tunawaheshimu na wana mahaba ya dhati ya Simba Sports, na ndio maana utakuta kuna baadhi ya jezi zao zina rangi kama yetu sisi Simba Sports dada.
Sio kwamba nao wamewapigia mpira mwingi, maana katika safu yao ya ulinzi.
Hapana, hapana, hapana. Ndio maana mimi na slogan yangu ile ya kusema kwamba kichwa cha nyoka kibebe mzigo. Coast amekuwa kichwa cha nyoka, ameshindwa kubeba mzigo. Simba tunapotaka jambo letu tunaliamua, na ndio maana unaona makombe yote tuliyopoteza tunaanza sasa kutaka kuyarudisha. Kwa hiyo tunaanza kuyarudisha, tutaanza na hili, litakuja la ligi na mengine yote kama kawaida. Nachoambia wapenzi wa Simba Sports na wanachama, dua na sala, kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho yetu.
Kwa bado una imani kwamba ubingwa wa ligi kuu NBC msimu huu ni wa kwenu wana Simba?
Pamoja pamoja, kweupe kweupe, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi, inshallah na uhakika tutanyanyua makwapa pasi na shaka ya aina yoyote. Yani sina wasiwasi hata kidogo tu. Sina wasiwasi hata kidogo.
Umeogopa hata anaongoza ligi?
Hapana, hapana, kikosi nacho, benchi la ufundi nalo lilokamilika, idara zote, viongozi nao, wanachama na wapenzi wa Simba Sports nao, dua zao na sala zao, nategemea kabisa tutatetea makombe yetu yote yale ambayo tulikuwa tumeachia miaka miwili iliyopita.
Mtani naye ana kibarua chake siku ya kesho, anakutana na Rhino Rangers kutoka kule Tabora. Kwa nini mnasema kwamba mtatetea kati na wao bado wana kibarua, huenda na wao wakaendeleza safari?
Kila mtu na timu yake, mimi na timu yangu, nimeangalia kikosi changu, naona wana kikosi chao. Kwa hiyo target kubwa sana, kila mtu na dua zake. Kwa hiyo wao watacheza kesho, Mungu akajalia watapenya, tutakutana mbele ya safari, lakini sisi target yetu ni kutetea ili kombe. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Kwa hiyo wao kama wao wana timu yao, wana maisha yao, na sisi tuna maisha yetu tunaendelea.
Ili utetei Pasi Milioni hii nani, mtani ndio bingwa mtetezi.
Si ndio bingwa mtetezi, wao si wanatetea, lakini sisi target yetu ni kurudisha makombe yote tuliyopoteza. Kwa hiyo na uhakika tutarudisha tu makombe yote ambayo tuliyopoteza. Sina wasiwasi. Sina wasiwasi pasi na shaka na yote, najiamini.
Sawa, wewe niambie ambao umeona kaupiga mwingi sana kwenye huu mchezo leo, haijalishi iwe ni mchezaji wa Simba ama wa Coastal Union.
Leo timu yangu karibu wote wamecheza vizuri, pasi zilikuwa nzuri, pasi muhimu. Ukiangalia hata goli la Putin ile pale amesababisha ni rais wa wajina wake wa Urusi huko. Nasikia kuna kiongozi wangu mmoja amepigia simu kupongeza ile goli, maana alipiga kimo kama style ya silaha moja ya jamaa zetu kule inaitwa Ropad, yani ilivyokuwa inakwenda boli ilitembea nyavu ndo kama ulivyoiona. Kwa hiyo tumefarijika, Putin anafunga goli, hajashangilia huwa ashangilia yule pale. Tumefarijika, tumefurahi.
Siza Manzoki umemwona?
Nimemuona.
Manzoki alikuwepo jukwani pale.
Nimemuona Simba ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, kila mtu anataka aje aione Simba Sports. Yoyote anapenda kuiangalia, ndio maana kwambia ni hata Putin utakuta kuna baadhi ya mechi za Simba Sports anapenda kuiangalia, na ndio maana akaforce timu yake CSKA Moscow icheze na sisi Simba Sports, na sio yeye peke yake. Wakina Piki, wakina Messi wote Simba inapocheza wanapenda kuiona. Manzoki yuko likizo, amekuja kama amekuja kwa ajili ya kuja kuiangalia Simba Sports. Kwa hiyo nimemuona ana mahaba ya Simba Sports. Kwa hiyo Wakongo mwenyewe si unajua wapo wengi wakina Paul Nonga Banka na baadhi wengine wengine, nafikiri unaelewa bana Kongo Kinshasa.
Kwamba ipo siku moja atatua Msimbazi naye Manzoki.
Itategemea viongozi wangu kama kimpointi na mwenyewe akiwa bado yuko fit atakuja Simba Sports. Sio Manzoki peke yake. Mbona wachezaji wengi mpaka kuna ule mtoto Saka wa Arsenal, mbona naye anatakaje Simba Sports? Ndio maana yake, ndio maana yake.
Sawa, kila la kheri bwana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.